Mikwaju itiapo giza na kivuli, katika nchi ya Beersheba ya dhamani, alitembea Ibrahimu asubuhi, na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko, na hapo akaomboleza, e mwanangu, wataka nitakutolea mwana wangu. Sauti ya Bwanake aliifahamu, mtwae sasa mwana wako wa pekee, ukamtoe mwana juu ya madhabahu, kafara ya thamani ukanitolea. Na moyo wake ukamtulia sana, akitukuza Mungu na kutumaini ya kuwa yeye atamfufua mwana. Alimjua yeye aliyemwamini. Akaamuka Ibrahimu alfajiri, akatandika punda, akatwaa kuni pamoja na mwanawe, tena kasafiri, na roho yake ikalia kwa huzuni. Mwanawe Isaka aliyemfurahia, kipeo cha furaha ya uzee wake, matumaini yake yote ya dunia, kafara atakayotoa kwa Bwanake. Katika njia ya mlima wa Moria, mtoto akamsaili baba yake. Tazama moto uko, kuni ziko pia, kondoo mume kwa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu akajibu kwa imani isiyo na shaka wala kuzania, kondoo mume kwa kafara ya shukrani, ninasadiki Mungu atajipatia. Oh. Je, awezaje Ibrahimu kusahau wakati huo wa uchungu na huzuni, na jinsi akajenga huko madhabahu, na tena akamweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kisu amchinje mwana. Halafu aliposikia neno tamu, usifanyie neno sasa kwa kijana, najua wanipenda sana Ibrahimu. Haleluya.
Akainua macho yake kwa haraka, tazama dume la kondoo nyuma yake, aliyenaswa pembe zake kwa kichaka, akamtoa akomboe mwana wake. Na malaika akamwita akanena, umenitii nami nitakubariki, na kwa uzao wako mataifa tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristo wamekamilika kwa jaribu, na mlimani mwa Moria wazikapo, matumaini yao pendo na nasibu. Lakini juu ya mlima wa kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake, awajulisha nguvu zake na ishara, awajuliza roho ya ahadi yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna tumaini. Kuna tumaini. Wapendwa, kuna tumaini. Basi ndugu zangu, tutafakari pamoja na kufikiria wimbo huu wa wokovu namba ya 245. Inatuambia habari za Baba Ibrahimu, Abrahamu. Inatuonesha kutii, kushika, kupenda, kuogopa kumtumikia Mungu. Tukitii, haya moyo inasema umenitii nami nitakubariki. Sababu unatii Mungu umebarikiwa. Na kwa uzao wako tena. Bwana asifiwe. Mataifa yote yamebarikiwa sababu umenisadiki, sababu umenitii. Wapendwa, Mungu anatuomba tutii, tutaona miujiza ya Bwana. Tumebarikiwa kupitia mtumishi wake Abrahamu. Jina la Bwana wetu libarikiwe sana, na nyinyi pia mubarikiwe. Tujipe moyo, tujihimize na tufarijike kwa wimbo huu. Majaribu yahimiza msafiri mwendo. Ujapopita katika majaribu, ujipe moyo, ujipe moyo. Ya maana tu usitende dhambi, utii Mungu, utaona miujiza. Mungu wetu asifiwe. Amen.